Kutokana na baadhi ya madai ambayo yalikuwa yanamkabili Sean Diddy Combs, so madai ya ulawiti, unyanyasaji kingono bado yameendelea kumkabili. So tuliona kwa mwaka jana aliweza kuuza baadhi ya mali zake ili kumtolea mdhamana, lakini bado mambo yakashindikana. So pia tukaja tukaona hata baadhi ya watu ambao walikuwa ni washikaji wa karibu baada ya Diddy kukamatwa, so tuliona watu wao kama wameseparate, yani wamekaa mbali kabisa na issue nzima za Diddy. Yote kwa yote waliogopa kuhusishwa na tuhuma nzito ambazo zimekuwa zikiendelea kumkabili Puff Daddy. So waliokuwa karibu ni wale ndugu wa karibu, ikiwemo watoto wa Diddy, mama wa Diddy mwenyewe. Hivyo hata baadhi ya platform pia za kuweza kuuza mziki kuna namna kama zimeachieve baadhi ya ngoma za Diddy, yani haziingizi mtonyo kama ilivyokuwa before. Naweza nikasema bado kesi ya Diddy imekuwa nzito sana. Sasa unaambiwa moja ya chuo kikuu cha Howard kilichukua hatua ya kushtua sana kwa kufuta shahada ya heshima waliowahi kumpa Diddy. Uamuzi huo ulifuatia baada ya shutuma nzito dhidi ya Diddy zilizohusiana na madai ya unyanyasaji wa kingono kwa wanawake na watoto na matumizi mabaya ya madaraka. Mbali na kufuta shahada hiyo, chuo hicho pia kilimrejeshea dola milioni 1 alizowahi kuchangia kwao. Hatua hiyo iliibua mijadala mikali huku wengi wakipongeza uamuzi wa chuo hicho kwa kusimamia maadili, wakati wengine wakipingana na maamuzi hayo. So, ipo hivyo, chuo cha Howard kimeweza kufuta shahada ambayo amewahi patiwa Diddy kwa siku za nyuma kutokana na matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kumkabili Sean Diddy Combs. So nafikiri hayo ni machache tu tulobahatika kuwa nayo. So usiache kusubscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.